Natamani nijibu sisi. Mchungaji yeyote anayenitazama na mtumishi wa Mungu yeyote ambaye ananitazama, yeyote atakayekuja maishani mwako eti ni mzuri kuliko mke wako ama mume wako wa ndoa, na we ni mbegu ya Mungu, huyu mtu ni shetani, ni mkia na pembe ndiyo hana. Alafu kumbuka maandiko niliyowasomea, maji ya uwizi ni tamu, mkate unaoliwa kujificha jificha ni nzuri sana, lakini mwishowe barabara ni mauti. Nasi watumishi wa Mungu, wakati wetu wa kuanguka huwa ni hivi. Hatuwezi kuanguka kama hao wengine. Si tufundishane? Mtumishi wa Mungu kuanguka ni hivi. Tuseme ni unataka kunifundisha? Ni nini? Mtumishi wa Mungu kuanguka ni hivi. Tuseme nani mdogo? Hata we ni mdogo. We uko na miaka mingapi?
33.
33. Bado hata ni mdogo. We uko na ngapi? 27. Njoo hapa. 27. Huyu ni Gen Z. Unaona socks zake hazifanani na zangu. Ninyi mnasema hizi zetu zimechapa, si ndio? Lakini hizo zako ni za sasa. Siku hizi mko na socks ambayo imefunika hapa peke yake. Huku hakuna, haina neno. Sasa huyu ni Gen Z, si ndio? Amekuja kanisani na mimi ni pastor. Sijazeeka na mimi si mdogo. Lakini huyu ni msichana mdogo, 20 something year old girl. She is very chap chap. Iwe ni kwa huduma, iwe ni kwa kuimba. Hi pastor, hi pastor. Kile kitakachoanza kuleta shida ni kuongea kila mara, kuongea how are you? Umekuja ibada, karibu, nenda ukae. Nenda tukae. Kesho nikiingia, si nimeingia ibada? How are you? How are you, my daughter? Kesho kutwa, how are you? Hiyo wiki nyingine, okay, chukua hii koti yangu mpe Pastor Sarah. Unaona vile imeanza? Inaanza kidogo kidogo, kidogo kidogo. Zile kinga zako za kuzuia dhambi hazitolewangi mara moja. Inaanza na mazoea kidogo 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 kidogo. Alafu shetani hakuguzi, hawezi kubali uguzwe, sababu ukiguzwa tu utaachana na huyo, utarudi kwa Mungu. Atakuacha hata ukitumika. Nguvu za Mungu zinatendeka na haujafunga na haujaomba. Watu wanapona tu chochote unachotaka ili uwe comfortable. Sasa utakuta huyu mtoto wangu wa kike ako hapa, ako pale, ako pale, nataka kutuma mtu, njoo. Siwezi nikamuita huyu kijana, nitamuita huyu, njoo nikutume. Unanielewa sasa? Every time ni yeye. Pole pole kinga inaisha. Kinga inaisha. Saa zingine nampa funguo, nenda uchukue kitu fulani ofisini mwangu. Unaona sasa amefika ofisini. Saa zingine niko hapa na mke wangu, nampa funguo, kimbia kwa nyumba mahali fulani. Sasa ameanza kujua nyumba yangu na ofisi. Amekuwa kama mtoto wangu, lakini si mtoto wangu. Hata mimi mwenyewe najua nikiongea na yeye nasikia vizuri. Unanielewa sasa? Unahisi ukizungumza na yeye unasikia vizuri. Hii inafanyika kwa watumishi wa Mungu wa kike kwa waume na waume kwa wa kike. Pole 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 mtaanza kucheka na kutabasamu kicheko kisicho cha kiungu na kuangaliana macho yasiyo ya kiungu. Na siku ile utamwambia Tena vile lugha utakayotumia kumuongelesha si kwamba nakupenda. Ni lugha nyingine ambayo ye mwenyewe anasoma anaelewa, we mwenyewe unasoma unaelewa. Nyote mshaelewana tu na hakuna mtu amemwambia mwenzake mimi napenda nataka kukaa na wewe kimwili. Siku ile mtaenda kukaa kwa kimwili, hata uenda hata ni ofisini hapo kwa kiti. Na inakuja moto na haiwezi zuilika, na shetani ana support, anahakikisha watendakazi wote hawako, ni wewe peke yake ndio uko na yeye kwa ofisi. Hakuna mtu ambaye atakuaibisha, ni wewe. Sasa akitaka kukuua, anahakikisha hicho kitendo cha kwanza hakuna mtu ameiona. Shetani akitaka kukuua vizuri, hicho kitendo hakuna mtu ameiona. Ataanza kuambia pasta, ni nini ile tumefanya jameni? Unamwambia itabidi tutubu. Na mnatubu pamoja kisiri, alafu mtarudi kuogelea mara ngapi? Alafu mtatubu kwa mfungo, alafu sasa mtakuja kuogelea mara ngapi? Alafu mumezoea. Mkishazoea, si uko na sifa kama Ezekiel? Siku moja shetani anakuacha mpaka mnazoea na hakuna mtu anajua ni nyinyi. Siku ile utakutwa mahali unashikwa pamoja na simu pamoja na watu wa media. Kwisha. Umepigwa yote pa pa pa. Hauwezi okoka, huwezi okoka. Umeisha. Akitaka kukuua. Akitaka kukuua polepole anakufanya jeuri, hakuna mtu anajua. Akitaka kupeana huduma yako kwa mtu mwingine, anahakikisha hakuna mtu anajua. Wewe unazini, unaishiwa polepole, lakini anainua mtu mwingine polepole. Kitambo ufifie uishiwe, kuna mtu mwingine ashachukua hao washirika wote, ili washirika wasije wakakufa mikononi mwako. Lakini siku ile hayo yote yameisha, ndio unakuta huyo mwanaume ni mwenyewe ni sura mbaya, mgongo mbaya, meno mbaya, macho mbaya, kama ni mwanamke figa mbaya, rangi mbaya. Na wakati mmemaliza uzinzi, mtu anaparara, hata akipaka mafuta haisikii mwili. Akiugua magonjwa anaugua magonjwa, hata akiombewa na pasta gani, ndio magoti yake akitembea zinafanya koko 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 koko, na ametoka kwa miracle service koko koko. Sababu Mungu anasema nitakupiga jinsi ulivyoniaibisha. Lakini mtu akisema Mungu, mimi nimekutenda dhambi, Mungu anasema umesikia vile Ahabu amenyenyekea akatubu, ninaondoa pigo kwake. Na Mungu anaondoa pigo kwako. Na Mungu ameondoa pigo kwako. Nenda uishi bila arthritis na uolewe kwa heshima.
Amen.
Alimwambia Elia, umeona jinsi Ahabu ametubu baada ya kuua mtu? Sitampiga Ahabu, nimemsamehe. Unajua saa zingine Mungu anaweza kusamehe mtu mpaka wewe uliyetabiri unasema hapana, Mungu hapana, hiyo unabii sipeleki. Hata usipopeleka Mungu amemsamehe huyo mtu. Heri ni jina, heri ni jina. Naomba niende Tanzania alafu nirudi Kenya. Nimemwambia Pastor Utukufu safari hii kitambo apande gari akija huku atatukuta sisi watu wa home tuko hapa. Nimemwambia atasafiri peke yake.